UMUNTU TV tubitayeho.
Kwenye hii ramani ya Afrika kuna mambo kadhaa ambayo tutaenda kuonyesha. Kuna nchi aidha nafasi mbalimbali ambazo tutaonyesha na ambayo inatusaidia zaidi sana katika mafundisho yetu. Hapa ukiangalia vizuri tunaona tunaanza kwanza huko juu, tunaona hapa kuna Dafila. Dafila hiyo ambayo unaona hapo Dafila, hiyo ni Dafila, aidha unaweza ukaita tena Havila, njogisha na hitwa. Mafundisho yamo njiani ili upate kuelewa. Tunashuka tunaona sehemu hii ambayo ni Abian, hiyo Abian mtaelewa vizuri. Tunaona sehemu hii, tunaona Tigre, hiyo ni Tigre. Tigre ambayo tunajua ni mto kati ya ile mito nne ya iliyokuwa inazunguka ambayo ilikuwa inasaidia kupeleka maji kwenye shamba la Edeni. Tunashuka, ndio hiyo hiyo Tigre Abian, unaona. Kuna ingine sehemu ambayo napenda kuonyesha ni Agag. Agag unaweza ukakumbuka vizuri, kuna historia kuhusiana na mfalme Agag ambaye alishikwa na Saulu. Saulu na aliyemuua ni Samueli. So, Samueli huyu Agag, historia yake tutaieleza vizuri. Kwa wale ambao wanaweza kufikiri labda sio mapu ya Afrika, unaangalia hapo tunaona ni Mozambique. Yaani ni mapu ambayo wameanza yani mashariki tuseme mwa Afrika. Ndio haya mambo yote yanapatikana. Yaani tunaona hapo Abian, Agag, tunaona Tigre ambayo iko wapi tuone Tigre hiyo. Tunaona Tigre na tunaona Dafila aiza Havila. Kwa hiyo haya ni mafundisho ambayo tutaenda kuyapata kuhusiana na hii map ambayo ni ya Afrika. Unapotazama hii map ni ya mwaka 1554 ambayo ni mapu ya Sebastian Muster. Kitu muhimu ambacho tunaona ni mapu ya Afrika kama gisi unavyoona, unaona mkono wangu gisi inaonyesha ni mapu ya Afrika zamani zaidi sana, lakini unapochunguza vizuri utaangalia nafasi gani ambapo Ethiopia inapatikana. Unaona wakati nafasi ambapo Ethiopia inapatikana. Unaona hii ni mapu ya zamani sana katika mwaka 1554. Unaona hiyo ni Ethiopia, angalia gisi Ethiopia ipo, lakini kwa wakati huu unaona Ethiopia inakuwa sehemu za huko hivi, lakini hapo awali ilikuwa hapa. Sasa jiulize kwa nini wamebadilisha, hatuwezi tukajua. Na ukiangalia vizuri hapa juu kuna jambo hapa, unaona hawa wanaita Amon. Najua hii Amon nyinyi wote mnajua kama ni wa Ammonite, ni za Ammonite. Mafundisho yanakuja, lakini ni vizuri kuangalia vizuri muone hiyo Amon iko hapo. Nipenda kuonyesha tu hiyo Amon na Ethiopia sehemu ambayo inapatikana kwa wakati huu, lakini utakuja kuona tofauti na hizi ramani za siku hizi. Kuna tofauti mkubwa mno, mpendwa msikilizaji, kama gisi unavyotazama. Hii ni mapo nyingine tena mpendwa msikilizaji, kama gisi unavyoweza kuangalia ni ya 1584 ambayo ni ya Abraham Ortelius. Hii ni mapo nyingine ambayo inathibitisha pia kuangalia Dafila kama gisi unavyoiona hapo, Dafila ambayo ni Havila. Na tunashuka hapa tunaona hiyo Ambian, tunamuona tena, na tunashuka tena hapa chini katikati tunapata tena Agag. Agag karibu na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa wakati huu ndio tunaona Agag. Nikupenda kuonyesha kwamba mambo ya zamani unapoangalia majina hauwezi ukaweza kuyasoma majina yote, haieleweki, haijulikani kwa sababu walibadilisha majina yote ya Afrika, kwa sababu nchi zetu hazikuwa zinaitwa hivi jinsi tunavyozijua wakati huu, zilikuwa zikipata majina mengine tofauti sana, lakini kwa muda huu angalia sasa tunaona Makongo, Burundi, Tanzania, Rwanda, lakini zamani hauwezi ukaona hayo majina, lakini wazungu walibadilisha yote wakaweka majina yao. Utakuta Makamerun hazikuwa zinaitwa hivyo, lakini hiyo yote ni kwa ajili ya kupenda kuficha ule ukweli usijulikane. Kwenye hii ramani ya mwaka wa 1737 ya Johann Matthias Haas inatuonyesha sasa Ethiopia imeshakuwa katikati, sio tena pembeni kama kitu tulivyoona kwenye ile ramani. Unaona hiyo Ethiopia, Ethiopia imeshakuwa katikati mwa bara la Afrika, lakini kwa wakati huu sinapatikana sehemu hizi za huku. Lakini jiulize, kwa nini imeanza huku hivi imeshakuwa katikati hivi wanipeleka huku? Lakini unapoambiwa kwamba Ethiopia ilikuwa juu hapo kama gisi ilivyo hapo, hautakubali kwa sababu ramani inakuonyesha wakati huu kwamba Ethiopia inapatikana sehemu za huku. Na hayo yote walipenda kubadilisha kwa sababu kuna maandiko. Kwa sababu unapoangalia katika kitabu cha Sefania sura yake ya 3 mstari wa 10 inasema kila kitu. Utapata siri haraka zaidi. Wakaitoa hapo wakaipeleka huku. Kwa hiyo ndio hivyo mpenzi, tuwe makini sana na tuwe tunachunguza. Na mpendwa msikilizaji, kama gisi inavyoendelea kuonyesha mapu mbalimbali kwenye hii mapu, hii ni mapu ya Afrika pia. Unapochunguza vizuri inaanzia katikati mwa bara la Afrika hadi kusini mwa Afrika. Sasa kwenye hii map kuna mambo mawili ambayo napenda kuwaonyesha ambayo mtaenda kugundua pamoja na mimi. Kitu cha kwanza tunaenda kuchunguza ni Galilaya. Galilaya unapoangalia vizuri mpenzi, utaenda kuiona iko hapa, ndio hii hapa Galilaya. Hapa wanaandika Galila, ni Galilaya. Na hapa karibu unaona ni Manikongo, yani Galilaya ilikuwa na iko karibu tu na Kongo, yani katikati mwa Afrika tu. Haya mambo yote ambayo nawaambia kwamba yametokea barani Afrika, mpendwa, sio kwamba naenda kubuni, sio kwamba nabuni. Haya nawaambia kwa sababu ya kupenda kuwadhibitishia tu, lakini tuko kiroho zaidi, na napenda tusibaki tu kiroho, lakini pia tuangalie tu hata kwenye mambo mengine ambayo yanatendeka katika ulimwengu huu, tuone gisi wana sayansi, wana arkeolojia nao wanavyoongea, na ni muhimu zaidi sana. Sio mimi ambaye nimechora hii map na sio Mwafrika, bali ni wenyewe ambao wamechora hii map. Ni map ya zamani sana, lakini utakuja kuona kwamba hapo zamani Galilaya ilikuwa inaandikwa Galila. Wewe mwenyewe unaona. Unaweza kusema mbona ni Galilaya? Hii sio Kiswahili, sio Kiswahili, ni Galila kwa lugha ambayo wameandika hapo. Unaona hapo Nile hiyo. Nikupenda kuonyesha kwamba tuko barani tu Afrika. Mpendwa msikilizaji, hii ni historia yako. Kwa wale ambao wanakubali watakubali, wale ambao watakataa ni kukataa kwa sababu hawapendi kujua ukweli. Haya ndio mambo ambayo napenda kuonyesha. Ndio Galilaya yenyewe hiyo.